Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge natoka mkoa wa Ruvuma ambaye ninafanya kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kimsingi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa utukufu kupitia kamati yetu hii ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu, madawa ya kulevya na magonjwa yasiyoambukiza ambayo tumeifanya kuanzia mkoa wa Mbeya. Tulianza ziara yetu tarehe 18 mwezi wa 9 na hatimaye leo hii tuko hapa Katavi. Kimsingi kamati yetu inafanya kazi nzuri sana. Tumekuwa tukifanya kazi hii kuanzia Mbeya, tumekwenda mkoa wa Songwe, tumekwenda Rukwa na hatimaye sasa tuko Katavi. Lengo la ziara hii ni kuhakikisha kwamba tunatembelea vituo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma zote zinazohusiana na afua ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu, madawa ya kulevya na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Na niseme tu katika mikoa hii ambayo tumetembelea ni miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa katika takwimu ya taifa kwamba imekuwa ikiongoza katika maambukizi makubwa ya masuala ya ukimwi. Lakini pia ni miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa katika takwimu ya taifa kwamba ndiyo vinara hasa wa masuala mazima ya mkono sweta. Mkono sweta maana yake ni nini? Ni tohara ya hiari kwa maana ya mkono sweta ni swala linalohusiana na wanaume ambao wamekuwa wana umri mkubwa na hawafanyi tohara. Kwa hiyo kupitia kampeni ambayo ilifanyiwa uzinduzi na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana, sasa hivi sisi kama kamati inayohusiana na magonjwa haya ya ukimwi na kupitia kampeni hiyo iliyofanywa na Waziri Mkuu inayohusiana na masuala ya tohara, basi tumeendelea kusimamia utekelezaji wa majukumu haya. Tumeona katika mkoa wa Mbeya bado kumekuwa na swala zima la mikono sweta, na kimsingi tumeendelea kukagua taarifa zao wanazozifanya, lakini pamoja na utekelezaji mzuri ambao wanaufanya, bado mikono sweta ni tishio kwenye mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Rukwa na hata Katavi. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, nitoe wito kwa Watanzania wote ambao wana umri mkubwa kwa maana ya wanaume, ili waweze kujitokeza kwenda kufanya tohara, kwa sababu mikono sweta ni hatari na haifai kabisa kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu mkono sweta una 60% ya mwenye mkono sweta wake kupata maambukizi ya ukimwi, lakini pia kuweza kuambukiza wengine. Lakini sio hilo tu, mkono sweta bado ni hatarishi sana kwenye swala zima la kuweza kupeleka maambukizi kwenye shingo ya kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo mkono sweta anapokuwa nao mwanaume, yeye anakuwa ni carrier. Na kuna mdudu mmoja anaitwa papilloma ambaye huwa anakaa kwenye ile ngozi ambayo haijafanyiwa tohara kwa mwanaume. Kwa hiyo yule mdudu anapokaa kwenye ngozi ya yule mwanaume, yeye mwanaume anakuwa hana madhara yoyote. Lakini anapotoka kwenda kuingia kwa mwanamke, maana yake ni nini? Yule mdudu sasa anakwenda moja kwa moja kukaa kwenye shingo ya mlango wa kizazi cha mwanamke, na akishakaa pale tayari anaweka vimelea ambavyo mwisho wa siku mwanamke akija kupimwa anakutwa na maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe wanaume ambao hamjafanyiwa tohara, mjitokeze mara moja mkafanye tohara, kwa sababu ni hatari kwa maisha yako, lakini pia ni hatari kwa wanawake kwa maana ya kuambukiza saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia nitoe wito kwa wanawake wenzangu wa Tanzania. Unajua sisi wanawake ndio ambao tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kufanya kampeni hii ya kuhakikisha kwamba hii mikono sweta inaondolewa. Na Mkono sweta hii haiwezi kuondolewa endapo kama sisi wanawake bado tutakuwa tunaendelea kutoa huduma kwa wanaume ambao wana mikono sweta, kwamba mkono sweta ni tatizo kubwa na wanaume wote wanatakiwa wajitokeze waende kufanya tohara, kwa sababu mkono sweta anapokuwa nao mwanaume mwenye umri mkubwa, maana yake ni hatari kwa ajili ya kumwambukiza yeye mwenyewe magonjwa mbalimbali ikiwepo ugonjwa wa ukimwi. Ana 60% za kupata maambukizi. Lakini mkono sweta huo huo ukitoka kwake mdudu anaitwa patiloma kuingia kwa mwanamke, mwanamke huyu ana hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tumekuta wanawake wengi mkoa wa Mbeya, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe na Katavi wamepata maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo inawezekana kabisa mkono sweta huu umechangia kwa maambukizo hayo ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo ni waombe, saratani ya shingo ya kizazi inawezekana ikatokomea endapo kama wanaume hawa watajitokeza na kuondoa hiyo mikono sweta ambayo imekuwa ni hatarishi kwa wanawake. Na niwaombe wanawake wote wa Tanzania, wanawake wenzangu, tusiendelee kutoa huduma kwa wanaume ambao bado hawajafanyiwa tohara. Ni vizuri sasa tukaacha kuwapa huduma ili mwisho wa siku waweze kwenda kufanya tohara, ili na sisi wanawake tuendelee kuwa salama. Kufanya hivyo kutasaidia na itakuwa ni chachu kubwa ya wanawake, wanaume kujitokeza kwenda kufanya tohara. Niwaombe sana, ikawa ni rafiki yako labda mpenzi wako tu, hakikisha ana mazingira sahihi ya kukufanya wewe uendelee kumpa huduma hiyo. Na ikawa ni mume wako, tafadhali naomba umpe ushawishi wa hali ya juu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba wanawake tuko vizuri kwenye ushawishi. Basi mpe ushawishi, umpe athari kama hii ninayoieleza kwamba atapata maambukizi ya ukimwi kupitia mkono sweta wake, lakini pia anaweza kukuambukiza wewe mwanamke mwenzangu saratani ya shingo ya kizazi, na saratani ya shingo ya kizazi ni hatari. Kwa hiyo neno moja kubwa na kauli mbiu yangu ninayotaka kuisema leo, mkono sweta ni hatari kwa maisha ya binadamu. Kaa mbali na mkono sweta, haufai kabisa katika maisha ya binadamu. Mwanamke, zingatia hili ili uendelee kuwa salama. Jambo jingine, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana taasisi ya WaterAid, NGO ya WaterAid. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuisaidia serikali kutoa huduma. Awali tulikuwa hatujui WaterAid wanafanya nini, lakini tulivyotembelea maeneo yote hayo, nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wanastahili pongezi. Ni NGO, ni shirika ambalo linatakiwa kupigiwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania. Wamewekeza pesa nyingi sana, miradi mingi sana katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vyote katika mikoa hiyo minne niliyoitaja. Na niwaombe tu WaterAid, niwaombe Wizara ya Afya, niombe ofisi ya Waziri Mkuu, muendelee kuwapa ushirikiano. Wapeni ushirikiano WaterAid kwa sababu wanafanya kazi kubwa na wamewekeza pesa nyingi, ikiwepo magari, ikiwepo vifaa vya utambuzi wa mambo ya ekolojia na mambo mengine mengi, vifaa vya kupimia VVU, ambulance na mambo mengine mengi tu, majengo makubwa yenye thamani kubwa kwa ajili ya kutolea huduma inayohusiana na afua zote zinazohusu masuala ya ukimwi. Mimi nishukuru pia mheshimiwa wetu mwenyekiti wa kamati hii, mama yetu Fatma Taufik, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati hii ya masuala ya ukimwi. Anafanya vizuri sana, tumekwenda naye ziara, anasimamia masuala haya vizuri mno. Amekuwa akitoa maelekezo mahali ambapo anaona kabisa kwamba hapa panahitaji kujaziwa nyama ili shughuli hizi ziendelee kufanyika vizuri zaidi. Tunampongeza mama yetu Taufiki na aendelee kufanya kazi vizuri. Lakini jambo jingine, nimshukuru pia Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi, na sisi ameipa nguvu sana hii kamati ya masuala ya ukimwi, inaendelea kuperform kwa sababu ya usimamizi wake. Jambo jingine, mimi nishukuru Wizara ya Afya kwa namna ambavyo wameendelea kufanya kazi vizuri na kuangalia masuala mazima. Tumeona takwimu mbalimbali zinaainishwa na masuala mengine mazima ambayo yanaendelea katika masuala mazima ya ukimwi, kifua kikuu, madawa ya kulevya na magonjwa yasiyoambukiza. Mwisho kabisa nichukue nafasi hii sasa kumshukuru sana. Mwisho kabla ya mwisho nimshukuru sana waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ndugu dada Jenista Joachim Mhagama kwa namna ambavyo amekuwa akisimamia pamoja na waziri mkuu, kwa sababu masuala ya ukimwi yako chini ya ofisi ya waziri mkuu ambao ndio waziri anayetekeleza kwa ukaribu zaidi Jenista Joachim Mhagama. Kwa hiyo mimi niombe sana waendelee kutupa nguvu. Sisi nia yetu tunataka tuende mbali zaidi, ikiwezekana wabunge sisi ambao ndio wajumbe wa kamati hii ya masuala ya ukimwi, twende tukafanye kampeni huko ya masuala ya mikono sweta, ili mikono sweta mwisho wa siku iweze kuondoka, kwa sababu tunafahamu kwamba wananchi wetu wanaangamia sometime kwa kukosa maarifa. Tunaamini kabisa tukienda kutoa elimu basi watatambua athari zake na watajitokeza kufanya tohara. Na niwaombe watumishi wa serikali maeneo yote katika nchi yetu wa Tanzania wasikae tu ofisini, kwa maana ya wanaotoa huduma ya masuala ya afya, watoke waende wakatoe elimu hii ya masuala ya mkono sweta, ili mwisho wa siku wananchi watambue wako wapi na wanatakiwa wafanye nini, ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa katika kampeni hii ya kuondoa mikono sweta. Mwisho kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Yaani yeye ni kioo, yeye ndiye ambaye anatupa nguvu wanawake kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda. Na kimsingi tu niseme ninampongeza kwa namna ambavyo amekuwa akitoa fedha na kusimamia miradi ya maendeleo ili iweze kwenda vizuri zaidi na nchi yetu iendelee kupata maendeleo. Mama Samia anatosha, Mama Samia ni jembe, Mama Samia hakuna wa kufananisha naye. Ni mwanamke ambaye ni jemedari, anajimudu, yuko vizuri, na sisi wanawake wenzake wa Tanzania wote tunamuunga mkono na tunasema asiwe na wasiwasi, anywe maji yateremke kwa raha zake. Sisi jeshi kubwa la wanawake tuko nyuma yake, tunapigana kwa ajili yake. Tutahakikisha kwamba hapati vikwazo vya aina yoyote ile, ili aweze kuhakikisha kwamba malengo yake na ndoto zake za kuitoa Tanzania hapa tuliko na ikaendelea kusonga mbele zaidi.